Mkuu, nimepata wazo.
Wazo gani?
Sasa mimi naona twende tukafunge midomo ya watu.
Sasa tutaenda makaburi gani sasa?
Twende makaburi ya Mkoroshini.
Mkoroshini. Mkoroshini kule kweli. Kule kumetulia kule. Kule tunaweza kufanya kitu taratibu kikaeleweka.
Ndiyo mkuu.
Sawa. Hapa twende tukaongee na Kankole kwanza.
Bwana vipi, niachie nipite. Niachie. Niachie bwana.
Nisikilize nikwambie, aliyekutuma ukatoa miguu yako hii ukapeleka taarifa nyumbani kwa wazazi wangu kwamba mimi nimempa ujauzito mjukuu wa mzee Kasisi ni nani? Sasa leo utaniambia.
Bwana niachie.
Wewe kijana wewe. Hebu mwachie binti. Hebu mwachie binti.
Sasa nilikuja na kati sabini mwendo aliniambia kuwa na ujauzito wako.
Usilolijua ni usiku wa giza na litakusumbua sana. Kikulacho kinguoni mwako. Ha, binti ya watu unampigania nini wewe? Unamwonea bure tu. Rafiki yako ndiye mbaya wako. Na ubaya wenu ni neno ambalo limezaa tambazi la ubaya. Limetambaa na ubaya. Ogopa sana mtu mnafiki katika hii dunia. Heri ya mchawi. Nataka unielewe hivyo. Achaneni kabisa. Kila mmoja ashike njia yake aondoke. Ana binti, shika njia zako ondoke.
Mama Kibwana, hivi mwanao Kibwana anaondoka au haondoki?
Mume wangu, mtoto akiunyea mkono huwezi kuukata, na nimezungumza naye lakini anadai hahusiki na hilo jambo.
Hivi ni tangu lini mwizi anakubali kwamba aliiba? Mama Kibwana, usitetee ujinga ndani ya nyumba yangu. Siku zote aliyekutwa na ngozi ndiye aliyekula nyama. Hivyo mtoto wako anahusika na jambo hili.
Nimezungumza na Kibwana lakini amesema kwamba yeye hahusiki na hili. Mume wangu.
Mama Kibwana, ninarudia tena, Mama Kibwana, simtaki Kibwana ndani ya nyumba yangu.
Ona kama kuna nyuki wanatufuatilia,
Hapana mkuu, hao ni wadudu wanaitwa chande.
wanaitwa chande chande.
Ndiyo mkuu.
Naona kama vihelikopta hivi. Ah, na wewe umekuwa muoga muoga.
Punguza uoga mkuu.
Nani muoga hapa? Wakubwa mliolala hapa, kama mtasema basi na wao wana kijiji waseme, kama msemi basi na wao wana kijiji wasiseme chochote, maana wananiharibia kazi zangu. Kila nakotega na wao wanataka kuniharibia. Ndio maana nimechota mchanga wao wanaokanyaga kwenye kijiji kile na kuja kuwafunga midomo yao. Sawa, sasa nafungua mchanga wao. Hebu ngoja.
Sawa mkuu.
Haya, sasa tunafunga. Sasa tunaanza kuwatupa hao. Wao hapo. Haya, haya, wamekwisha jeuri hawa hapa, wamekwisha. Yakabembe, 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 yakabembe. Haya, hawa tayari wamekwisha hawa. Hawa sasa naona wameshaumaliza mwendo. Haya, twende.
Nilikuwa na shida na mzee Kasisi.
Kasisi ndio mimi, mmenikuta.
Dunia hii. Wewe sio mzee Kasisi. Wewe una nembo ya babu yako mzee Kasisi.
Sasa mimi kama sio kasisi, mimi nani?
Kwa nini wamekubebesha mzigo mkubwa sana wakati wewe ni binti mdogo?
Mimi ndo kasisi. Karibu.
Toka! Uwe na tahadhari, babu yako atakuja kukuponza, atakuja kupotea. Mimi nilijua tu kwamba wewe sio mchawi, ila umepewa uchawi bila wewe mwenyewe kujijua. Sasa basi, mwambie babu yako akija, mzee kama amekuja hapa nyumbani.
Kazi
Nimeona mkuu.
nakwambia wamekwisha. Si unaona mji ulivyotulia, umekuwa tuli.
Nilisema mkuu. Twende tukafunge midomo yao. Tushamaliza kazi.
Ndio maana nikasema hapa wameshamaliza mwendo,
Hey, baba, karibu.
Asante. Haya za muda
Salama za huko.
au kwa salama kabisa.
Karibu baba.
Haya mama. Vyombo wenzenu wanaosha asubuhi.
Karibu baba. Nilikuwa na kazi.
Ah, huo uvivu huo.
Hamna kazi zilinibana.
Wifi yako yupo?
Eh.
Nitie.
Wifi. Wifi.
Be.
Njoo mara moja.
Karibu baba.
Haya, asante. Kuna jambo limenirudisha kwa haraka.
Jambo gani hilo baba?
Unazikumbuka nguo alizovaa mumeo siku ya mwisho?
Nguo?
Eh,
Ndiyo, nazikumbuka.
kaniletee.
Hizi hapa baba.
Oh, asante. Nirudishe. Nitarudi.
Ah, baba. Baba. Wifi. Mbona mimi sielewi?
Tuone wataongelea wapi.
Hakuna sehemu ya kuongea tena hapa. Sasa kazi itakwenda mchaka mchaka. Aya, nenda kafanye majukumu yako.
Sawa mkuu.
Katoto kanaluka haka, ama kweli kanaipenda kazi yake. Katoto kazuri, lakini kanakuwa kachawi, katakuja kuolewa kweli haka. Na kafundisha juzi tu, leo kanaluka kama ndege.